Naam, msikilizaji na mtazamaji wa iaamediatz, karibu. Tunazungumzia masuala mazima ya cyber security, na leo tuko na wataalam wa cyber security, na hawa wataalam tunazungumza nao mambo mbalimbali kuhusiana na mambo ya cyber security awareness, hususan katika jamii yetu inayotuzunguka. Tutaenda kujikita katika nyanja mbalimbali kuhusiana na mambo ya cyber security. Tutazungumzia mambo mengi kuhusiana na issue za password. Na mnasikiaga mambo ya password, mnasikiaga mambo ya updates, mnasikia kwamba watu wanakuwa hacked mtandaoni, kuna kitu kinaitwa phishing, watu hatufahamu. Wataalamu wetu leo wataenda kudadafulia kuhusiana na mambo ya phishing. Kuna mambo sio ya multi-factor authentication, ndio tatu tutaenda kuyasikia. Hii ni mwendelezo wa matukio mbalimbali kuhusiana na mambo ya teknolojia, na leo niko na nyie watu wa CyberSec Genius. Kwenye mdahalo wetu wa leo nahisi mtatoa nondo na maneno mazuri sana kuhusiana na jamii yetu inatambua vipi, wanawezaje kuweza kufahamu haya mambo ya cyber security, na pia wanawezaje kuyafanya kuwa ni maisha yao ya kila siku. Wanaweza kuwa na practice, ni mambo gani maybe waga wanakosea na ni kitu gani ambacho tuna wataalamu wenyewe wa cyber security mnakishauri kwa jamii kwamba wakiishi katika mienendo moja mbili tatu wataweza kufikia malengo yao mazuri, kwamba hawatakuwa wanaathirika, hatutosikia bana, jana mimi nimehackiwa akaunti yangu ya Insta, jana nimehackiwa sijui namba yangu, sijui nimeambiwa nitume kule. Mambo yote haya tutaenda kuyasikia kwenye kipindi chetu cha leo hiki. Bila kupoteza muda, labda wazungumzaji wangu sasa mngependa kuifahamisha jamii wafahamu, tumezungumza muda mrefu sana kuhusiana na mambo ya cyber security. Cyber security labda ni nini kwa yule mtu ambaye ndugu zangu mimi wako kule kijijini hawafahamu kabisa kuhusiana na mambo ya cyber security?
Labda mimi nitangulie kwa kusema kwamba cyber security ni ulinzi wa kimtandao kutokana na teknolojia ilivyoendelea, lakini pia swala zima la globalization. Kwa hiyo udukuzi na watu kwa wanaadaa kutokana na teknolojia kukua, ikaleta changamoto sana ya usalama wa watu katika mtandao. Na kwa sababu ya changamoto hiyo iliyokuwepo, basi wataalamu wakaja na solution. Na solution iliyokuja ni kuanzisha kwa kitu hiki ambacho tunakiita ni nini? Ni cyber security. Kwa cyber security ni ulinzi wa kimtandao.
Asante sana. Mheshimiwa Henry, je, tunaweza tukakubaliana kwamba jamii yetu ya Kitanzania wanauelewa na hili swala la usalama wa mtandao?
Naam. Nisiende moja kwa moja kusema hapana, kwa sababu teknolojia bado inaendelea kukua na uelewa wa mambo fulani fulani kulingana na teknolojia jinsi ilivyo unaendelea pia kukua.
Ndio.
Mfano, mnamo 2015 na kurudi nyuma, tulikuwa hatuna sheria za usalama wa kimtandao.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio. Ila baada ya muda ya kuadapt kulingana na globalization, tumeadapt mazingira ya wenzetu, tumeona mifumo tofauti tofauti inasaidia ku simplify work. So tukaona ni vyema kuanzisha sheria ambazo zitatuongoza kulingana na masuala ya usalama wa kimtandao.
No.
Kwa hiyo kwa kujibu swali lako ndugu mtangazaji ni kwamba tunavyoendelea, siku zinavyozidi kwenda mbele na jinsi teknolojia inavyozidi kukua katika nchi yetu, watu wanazidi kuwa na uelewa, kwa sababu pia teknolojia inavyokuwa tunapata maafa mbalimbali, mfano attacks tofauti tofauti za cyber security. Ndio. So tunavyoendelea mbele tunazidi kukua na uelewa unazidi kukua, na ndio maana wataalamu kama sisi tuko kuelimisha jamii namna cyber security inavyo operate.
Ningependa kufahamu kuhusiana na ni kwa nini cyber security imekuwa emphasized sana katika hiki kipindi cha miaka ya hivi karibuni, kama ulivyozungumza hapo awali kwamba mnamo mwaka 2015 Tanzania ndo tuliweza kutengeneza ile sheria ya mambo ya cyber security law. Mambo ya usalama wa mtandao, sheria zake before hazikuwahi kuwepo hapa nchini kwetu, lakini 2015 wakaona kuna ulazima wa hili jambo kuweza kutokea.
Ndio. Ndio.
Sasa turudi nyuma kidogo hapa tujikumbushe kwamba ni kwa nini, ni nini waliona mpaka wakafikia kusema kwamba hii cyber security ina umuhimu.
Labda kwa uchache naweza nikaelezea. Cyber security ni kitu kipana sana na ni kitu cha muhimu sana kama nilivyosema, kutokana na maendeleo ya teknolojia ambayo yanaendelea kila kunavyokucha. Kuna wazee wetu, kuna ndugu zetu ambao hawalijui hili swala la cyber security. Na kutokana na kila siku kunavyozidi kusha, kuna Majanga yanazidi kutokea kutokana na pia kuna wataalamu kama nyie ambao mmesoma lakini hamna uadilifu kwa kile mlichokisomea. Kwa hiyo kutokana na hilo wanakuwa wanaleta maafa, wanaibia watu kwenye issue za kimtandao. Kama mnaona unaingia message ya tuma kwa hii namba, yes, au unakuta kuna vitu vingine kama ile zinatumwa email ambazo si salama, ambazo mtu unaweza ukajienroll mule ikasababisha madhara kwenye simu na licha ya simu, lakini information zako za msingi zikawa zimechukuliwa. Kwa hiyo sisi kutoa awareness kwa watu na ambao labda kwa namna moja au nyingine hawajafikiwa na swala hili, inasaidia kupunguza matukio ya watu kuibiwa kwa njia ya kimtandao.
Ndio. Naam, umeelezea vizuri sana kuhusiana na huo muhimu. Na ninavyoona kabisa hapa kumbe hili swala la mambo ya cyber security ni kutokana na matukio ambayo yameweza kutokea hapo nyuma ya kiharifu, tena uhalifu ule wa kimtandao.
Ndio.
Ndio maana nahisi mpaka leo tunafikia kwamba kuna umuhimu wa hili jambo kuweza kutokea, la kwamba jamii ya Kitanzania inatakiwa kufahamishwa, waweze kuelewa, waweze kutambua kuhusiana na umuhimu wa mambo ya usalama wa kimtandao. Kuna kitu tunakutaga nacho kinaitwa mambo ya updates, eh? Nahisi mmeshawahi kukutana nacho, hata mtazamaji au msikilizaji atakuwa anatambua hii kitu. Kuna ujumbe mfupi waga anatumiwa kwenye device yake anayotumia kwamba you need to do an update on a device, an update pia katika software tunazotumia au on a certain kind of application, kwamba kote kule unaweza kufanya updates.
Yeah.
Ni nini hasa kilichopo nyuma ya hizi update? Ni kwa nini tuwe recommended kufanya update?
Unajua update kama neno tu linavyosema, update ni kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kina version ya zamani unakileta kuwa version mpya. Yaani unakiupdate au unakiupgrade.
Yes.
Kwenye masuala yetu ya mifumo, softwares, information systems, tunahitaji tuwe tuna updates.
Ndio.
Kwa ajili gani? Update inasaidia kufanya mambo mengi sana ya kiusalama kwenye system yako.
Ndio.
Mfano, jambo moja, update ni iko crucial sana kwenye swala la kufix bugs.
Ndio.
Kwenye kila application kunakuwa kuna bugs tunaviita wadudu, lakini vina act kama ambavyo vinaleta changamoto kwenye ile system.
Yeah.
Umeona?
Ndio, ndio.
Sasa kuvifix vile, natumai kwamba watazamaji au msikilizaji mtakuwa mnajua, kwa sababu asilimia nyingi sana sasa hivi tunatumia smartphones.
Yes.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwenye hata ukiwa una download WhatsApp, ukiitumia baada ya muda kwenye update na kuonesha kwamba bugs have been fixed. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa kuna vile vidudu ambavyo vinafanya ule mfumo wa WhatsApp usifanye kazi kwa usahihi. Kwa hiyo kuupdate inamaanisha wao kule wamefix ile, wametengeneza kwamba ule mfumo sasa hivi utafanya kazi kwa ufasaha. Na pia kwa kuongezea hapo hapo kwenye swala la kwa nini tunahitaji updates, ni kwamba kuna kitu kinaitwa patches kwenye masuala ya operating systems.
Yeah.
Sasa zile patches wataalamu wa masuala ya cyber security wanaweza wakatumia kama upenyo wa kuingilia kwenye system.
Ndio, ndio.
Vulnerability.
Kama vulnerability, nashukuru.
Yeah.
Ndio, ndio.
Kama vulnerability. Kwa sasa usipo update, wale wataalam au hackers, black hat hackers tunawaita kwa jina la kitaalam, wadukuzi weusi, wana uwezo wa kupenetrate kutumia hizo patches ambazo hujazifix kwa kufanyia update.
Yeah.
Kwa hiyo wakiweza tu kuingia kutumia zile patches, wana uwezo wa kudukua mfumo wako na kuhack na kufanya chochote utakachotaka kwenye mfumo wako.
Naam, na umezungumzia katika engo ile ya usalama zaidi ya kwamba unapata update nanili, unapata version mpya ya ile kwa mfano kama ni device yako au ilikuwa inatumia a certain kind of operating system, ukifanya update unapata ile version mpya, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa kwenye version mpya sasa kuna kuja kwamba ni umeweza kudhibiti zile vulnerabilities zilizokuwa kwenye ile ya awali, kwenye hii mpya basi zitakuwa zimeondoka. Ndio maana halisi ya tunafanya nini?
Update.
Ya update, si ndio?
Yes.
Tuzungumzie swala zima la password. Tujaribu kuelezea kwa msikilizaji wetu, mtazamaji wetu aelewe. Unajua kuna watu wanatumia hili neno password lakini hawafahamu maana yake kamili ni nini.
Kwa ufupi password ule tunaweza tukasema ni kama ulinzi.
Ndio.
Lakini pia ni sehemu ambayo inaweza ikakuallow wewe kuingia kwa access information zako. Password ni kutokana na umuhimu wake, sisi watu wa cyber tunaamini, lakini pia ningependa mtazamaji naye aamini kwamba inatakiwa ukiwa unaandaa password yako iwe strong.
Ndio, ndio.
Kwa mazingira yapi naisemea password iwe strong?
Okay.
Kwa hiyo kabla hujaendelea, unataka kumaanisha kwamba kuna password ambazo ni strong na password ambazo sio strong.
Yes.
Hebu tupe utofauti kidogo hapa kuhusiana na hii password ambayo ni strong na ambayo sio strong.
Naam.
Kwa maana halisi ni kwamba kuna ambayo ni nyepesi kuweza kupitika na nyingine sio rahisi kuweza kupitika, si ndio?
Yes. Ndio.
Hebu tupe utofauti kidogo hapa. Ni kwa nini, kitu gani kinafanya password moja inaonekana kwamba hii sio rahisi kuweza kupitika na password nyingine pia ni rahisi kuweza kupitika?
Password, ajua kuna watu tumekuwa tuna tamaduni. Unakuta mtu labda password anaweka ni mwaka aliozaliwa, ya au password anaweka email yake, au password anaweka majina yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa haraka haraka mtu ambaye anataka kuattack system yako au tuseme chombo chako, yes, account yako, anaweza akaguess.
Ndio. Au akaunti yako yoyote.
Yani hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa ana uwezo wa kuguess kwamba huyu nikiweka labda tarehe yake, mwezi wake na mwaka wa kuzaliwa, hii kitu inaweza ikafunguka, au nikaweka majina yake inaweza ikafunguka.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tunashauriwa kwamba katika tunapokuwa tunatengeneza, tuna create zile password, inatakiwa tuwe labda na character kuanzia 12 mpaka 16.
Ndio.
Ya, na hizi ukiwa unaziandaa, hebu jaribu basi kuweka maneno na namba pia mule ndani.
Ndio.
Ya, maneno na namba mule ndani inaweza ikamuia hata kama ataweza kuaccess, lakini itakuwa ni imemchukua muda sana mpaka kupita kwenye hiyo password ili kuweza ku access information zako.
Bwana Henry, Mr. Livoshan hapa kazungumzia kwamba kuwe kuna different characters kwenye ile password yako, na ametoa uzuri kabisa na akasema kwamba kuwe kuna length pia, length yako, length ya ile password iwe imeanzia 12 mpaka ifike 16, ndio ile inasemekana kwamba hiyo haipitiki kabisa.
Yeah.
Ni vitu gani ambavyo anatakiwa vizingatie katika kuweka hii password iwe imara zaidi?
A simple password inaweza ikawa, unaweza ukaanza na jina lako, lakini neno la kwanza ukaweka herufi kubwa, wanaita uppercase.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo unaweza ukaanza na jina la kwanza ukaweka herufi kubwa.
Ndio.
Sawa. Alafu baada ya kuandika, mfano mimi naitwa Henry, naandika H kubwa, alafu yanayofuata yale naandika ndogo. Sawa.
Ndio.
Hapo tayari takriban na maneno kama matano tayari.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia herufi tano, sorry,
Kuna herufi tano, herufi tano.
Yeah.
Aha.
herufi tano. Kwa kisheria tayari nisha include uppercase.
Ndio.
Kwa hiyo tayari kitu kimoja nisha include. Sawa. Sasa tukiendelea mbele ili tufike zile karakta zetu 12 au 16, tunaweza tukafanya kingine.
Yeah.
Ndio.
Tunaweza tukaongeza kidoti katikati au symbol ya at hapo
Aha.
Yeah.
katikati.
Au hata ya kuuliza pia.
Kwa hiyo tayari hapo tutakuwa tuna uppercase ambayo ni ile H kubwa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Lowercase ni ile Henry, ile E kuanzia kwenye E pale mpaka ile Henry ndo zile lowercase, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa tunafuata kwenda kwenye kitu kingine, umesema nini?
Symbol.
Symbol, si ndio?
Ndio. Ndio.
Symbol umesema tutaweka nini?
Tunasema at.
Umeweka at kwa mfano.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo zile symbol ndo zile at, alama ya kuuliza,
Exclamation mark, alama ya kuuliza, zote
Yeah.
doti, mkato, zote zile ni nini?
zile hyphens, asterisks. Ndio, symbols.
Ni symbols, si ndio?
Ndio.
Okay, kitu kingine cha nne,
Kitu kingine tunaweza kuweka namba.
namba.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo ukisema kwamba ile Henry at 13 doti, tunaassume kwamba imefikia kilengo nanili ile maximum number.
Ndio. Ndio.
Hata kama haijafikia ile maximum number, lakini imequalify katika zile mixing ya zile character tunazozihitaji, kwamba zile tunaziita ni kama objectives, ndi nani, no, kama component zinazotengeneza hii strong password, kwamba vile vitu vinne au mihimili minne ya kutengeneza password ambayo ni ngumu imefikiwa, si ndio?
Characters. Ndio. Password. Ndio.
Kinachokuwa kimebaki labda ni length. Sasa unaangalia urefu wako, je, zile character ulizoziweka zimefikia,
Yeah.
Ndio.
si ndio?
Ndio.
Unajaribu kumaanisha.
Ndio.
Kwa hiyo pale sasa utakapohesabu tunasema kwamba umefikia ile hali ya kusema kwamba password yako sasa hivi ni ile ambayo ni ngumu sana, haiwezi kupitika kirahisi, si ndio?
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa faida tu ya mtazamaji, tumesema mtazamaji, katika kuhakikisha kwamba password yako inakuwa ni ngumu au password inakuwa ni imara, ni tunahakikisha kwamba kuna vitu vinne, wataalamu wangu wameweza kuvielezea vizuri sana kwamba kutakuwa kuna zile uppercase ambazo tunasema ni herufi kubwa, zile capital letters. Pia kunakuwa zina zile lowercase. Lowercase kwa maana ya kwamba ni zile herufi ndogo, zile naziita small letters, ndio? Pia kitu cha tatu wataalamu wamezungumzia kuhusiana na mambo ya symbols, ya. Zile symbols ni kwa maana kwamba kutakuwa kuna zile at, pamoja kutakuwa kuna zile alama ya mshangao, koma, doti na vitu vingine vyote ambavyo zinahusika
Namba ya kuuliza.
No.
kama symbols. Na kitu cha nne wakazungumzia kuhusiana na mambo ya namba. Namba kumaanisha kwamba unaweza weka 15, unaweza ukaweka 12, namba yoyote ambayo unafikiria kwamba mtu yoyote hawezi kuifikiria kama wewe umeifikiria. Kwa sababu definitely ukiandika kwamba Kishala, umeandika maybe Kishala at 1995, unaweza ku guess maybe this might be the year ambayo mheshimiwa akazaliwa,
Ndio,
Yeah.
si ndio?
ndio,
Yes.
Lakini kama utaweka namba ambayo maybe umeweka 00, nobody can guess it.
ndio, ndio,
Eh? Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo mtazamaji, hakikisha kwamba vitu vyote unavyoviweka katika hiyo lens nzima ya password, vile vitu vinne, zile component zako nne, hakikisha hakuna mtu anaweza hakifikiria kwamba wewe uliwahi kukifikiria. Kwa sababu tuassume mimi Bwana Henry ni rafiki yangu, najua kuna namba fulani ambayo anaipenda, najua kuna jina fulani analipenda, najua kuna chakula fulani anakipenda, najua kuna different things ambazo anavipenda. Kwa hiyo nikitaka niweze kumbypass au kuweza kubypass katika zile password zake, niweze kuanza kuguess, nianze kumfanyia zile brute force tunaita kwa jina la kitaalamu kwamba tuweze kumfanyia brute force attack, tuweze kujaribu jaribu zile password kadri tuwezavyo, tuweze kupata ile correct one. Pale nitajaribu kuangalia vitu vyote ambavyo yeye anavipenda, kwa sababu hiyo ndio itakuwa njia yangu ya kwanza mimi kuweza kumwattack, si ndio mkuu?
ndio.
Safi kabisa. Katika jambo la password hapa nahisi mtazamaji ameweza kuelewa vizuri kwamba ni password gani ambayo inatakiwa iwe ni favorable kwake kuweza kuitumia, ile tunaita the strongest password. Ni lazima ianzie 12 mpaka kwenye 16. Although kuna sehemu wanafanya recommendation ya 8, kuna sehemu wanafanya recommendation ya 4. Hakikisha hata hizo kwenye hizo 4 au 8, hakikisha unaweka kitu ambacho basi mtu yako wa karibu, mtu yoyote au mtu mbaya au mtu muovu yote anajaribu kufanyia uovu, basi hataweza kuvifikiria kabisa, hataweza kufikiria kamwe kwamba uliweza kufikiria kitu fulani ili uweke katika ile password yako na yeye iwe ni rahisi kwake kuweza kupenetrate.
Naam.
Hakikisha hicho kitu unaweza kukiavoid na unahakikisha kwamba password yako imezingatia minadhiri yote ya kuhakikisha kwamba ile password inakuwa ni very strong. Ndio.
Password tu inaweza ikawa sio security nini? Security 100%, ikaleta security 100%, sawa.
100% tuseme kwamba yeah. Ndio.
Kwa hiyo in case mtu akijua password yako, nini kingine
Yeah.
Cha ziada.
kinamzuia cha ziada kitakachomzuia yeye asiingie kwenye mfumo akapata important information about you?
Aha, kwamba kuifikia ile resource yako tuseme.
Ndio. Kwa hiyo kuna kitu ndio hicho tunakiapply kinaitwa multi-factor authentication.
Authentication.
Ndio. Sasa kwenye multi-factor kuna two factor na three factor.
Okay. Okay.
Ndio. Three factor, I mean two factor, nikianza kuelezea kwa ufupi, two factor authentication inakuwa ina vitu viwili ina vicombine ili uweze kuingia kwenye huo mfumo au kwenye information system yoyote. Ndio. Kwa hiyo sasa kama tulivyosema awali kwamba mtu akijua password ana uwezo wa kuingia. Sasa hiyo hapo anaweza akajua password, lakini labda upande wa pili umeweka pin, akashindwa kugundua pin.
Ndio. Aha.
Kwa hiyo hawezi aka access ule mfumo kwa
Ashindwa kuna
Naam.
sababu ya two factor authentication imemzuia.
Naam.
authentication, okay.
Ndio. Sasa kama ilivyo 2 na 3, 2 ni 2, 3 ni 3. Kwa hiyo kwenye 3 unakuwa una vitu vitatu unavicombine ku enhance security.
Ndio. Unavicombine. Kwa vyote hivi vitatu basi vikitumika kwa pamoja au vikiwa combined ndo vinaleta hii kitu kinaitwa multi-factor authentication kama ulivyozungumza hapo awali. Kwa hiyo hivi vyote ni katika kuendelea tu kuhakikisha kwamba password yako au nywila yako inaendelea kuwa imara zaidi, si ndio?
Haswa.
Naam.
Na okay, sawa sawa. Hapo nimewapata vizuri. Kuna hii tendency ya kwamba sasa hivi tuna transform kutoka kwenye biashara kufanyika in terms of physical. Sasa hivi nyingi zinafanyika sana online, si ndio? Ndio maana kuna mambo ya online marketing, sijui na nini, mtu yupo Arusha lakini anafanya biashara yake, watu wako Dar wananunua bidhaa huku, wanakutana online.
Yes.
Na hawa watu wamekuwa nahisi ni waathirika sana wa mambo ya usalama wa mtandao. Hizi watu unasikia kuna watu wana hack siku hizi, mahackers. Wale also tunazungumzia hapa ni wale black hackers.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Sasa tuseme kwamba hawa watumiaji wa hizi biashara za mtandaoni, wafanyabiashara wa mtandaoni, wanaathirika vipi na hizi na hii mambo ya usalama mtandao, hawa mahackers? In short, wao wanaathirika vipi na pia wanawezaje kujinusuru kutoka kwenye hili wimbi la wao kuwa hacked?
Kwa ufupi naweza nikasema kwamba changamoto ni kubwa.
Changamoto ya hawa watu wanaoendelea na biashara za kimtandao kuwa wanaibiwa na vitu kama hivyo. Lakini sasa changamoto ishakuja, tunafanyaje? Kitu cha kwanza lazima ujue huyu mtu ambaye unaenda kuanza naye business mlikuwa mmeshapatana hapo kabla. Lakini pia kuangalia usalama wa ile email ambayo amekutumia. Yes, unaangalia ya siku hizi na kwenye email zetu kuna kitu cha kublock spam ambazo, yes, ya kuna hicho kitu.
Zile spam email, okay, sawa sawa.
Kwa yes.
Zile unwanted email.
Kwa hiyo hiyo yenyewe tukiwa nayo inaweza ikatusaidia. Lakini pia usalama wa zile link ambazo tunakuwa tunatumia.
Okay.
Yes, unaweza ukatumiwa link akakwambia kwamba ingia na vitu kama hivyo, na kwa kujua au kwa kutokujua ukajikuta umeingiza information zako za msingi pale kwenye ile email na yule mdukuzi akawa amezipata information zako.
Kocha msingi hapa nahisi kwamba waathirika wanaokutana na hii changamoto ni kwamba wana ile lack of awareness, ndio?
Naam, ni kweli kabisa,
Kwamba wana upungufu wa maarifa juu ya haya mambo ya usalama wa mtandao.
ni kweli.
Kama mtu anaweza akafungua tu link from nowhere ambayo haja request popote na anaweza akafungua, kwa tunasema huyu ana upungufu wa nini?
Naam,
Wa uelewa juu ya haya mambo ya cyber security.
ni kweli.
Okay.
Au anaweza, kama mara nyingi watu wengi tumekutana nayo hii kwamba umeingia kwenye website inakwambia you have won iPhone 16, click here to reclaim your reward.
Yeah.
Okay.
Umeona? Sasa mwisho wa siku unaingia kwenye ile link kwa sababu who doesn't want iPhone 16 jamani? Umeona? Yaani wewe zawadi tu umecheza kidogo huku umefanya nini umeshinda zawadi. Kwa hiyo mtu ana manipulate, anajua kabisa kwamba watu wengi tunahitaji vitu vizuri.
Kwa tamaa yako inakuponza.
Tamaa yako inakuponza. Sasa kwa sababu umeclick ile link, hujui imetoka kwa nani.
Ndio.
Wewe umeambiwa tu utashinda, click hapa ili uweze kuclaim award yako. Sasa vile unavyo click, unavyoenda kule, sasa ile ni type of phishing. Yule kule anavyokuhadaa kule, inamaanisha anakumanipulate ili aweze kupata information kadha wa kadha kutoka kwako.
Okay. Kwa hiyo sasa hapa kwa mantiki fupi tuseme kwamba wafanyabiashara wengi wa mtandaoni wanakutana na hizi attack sana.
Ndio.
Sema tu ni kwamba hawajui kama ni attack lakini wanakutana nazo.
Ndio.
Na hisi hapo umeeleza vizuri hapo awali kwamba unatumiwa kitu, kwa mfano mfanyabiashara anaweza akatumiwa kwamba aisee bana, nimependa mzigo wako nini na nini, naomba, unaonyeshwa mpaka hata message ya kwamba mtu kafanya malipo kumbe hajafanya, na unatuma mzigo.
Naam.
Kwa hiyo pote hapa ni unakuwa unafanyiwa hizi, ni kama wanajaribu kukuhadaa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na hii sasa cha msingi ni kwamba kama tulivyokuwa tumesema hapo awali kwamba unapogundua kwamba una upungufu wa uelewa juu ya haya mambo, natakiwa pia uweze kujifunza.
Ndio.
Na hisi mtazamaji wetu anatakiwa aendelee kujifunza zaidi kuhusiana na mambo ya cyber security, kwa sababu wengi sasa hivi tumehama katika biashara nyingi hazifanyiki tena physical, si ndio?
Physical.
Nyingi zinafanyika online. Kwa hiyo unatakiwa pia uwe na uelewa wa kwanza, uwe na uelewa, je, huyo mtu uliyefanya naye biashara mlikuwa na appointment? Pia alichokutumia mlikuwa mmekubaliana mtumiane? Na hicho ulichotumiwa umeweza kukisoma pale juu ukakielewa? Kama haukuwa umekirequest, ni lazima maswali kama haya uweze kujiuliza ili kusudi uweze kuepukana na hiyo changamoto ambayo huenda ikakukuta hapo mbeleni.
Ni kweli kabisa.
Lakini pia hapo unajua kuna mitindo ambayo tumekuwa tukitumiwa. Kuna vitu nakuta unatumiwa kwa nje kinaonekana ni kizuri. Ya, ni kizuri na kwa akili za kawaida, na unakuta muda mwingine labda una uhitaji nao. Maana wale watu pia wanakuwa na akili sana.
Ndio.
Wanaangalia vitu ambavyo wewe labda umekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wanaangalia wewe vitu gani vile ambavyo unavipenda. Wanaangalia maisha yako unavyo spend, unajua huyu mtu vitu vyake amefocus huku na huku na huku. Kwa unaweza kukutengenezea mazingira ya vitu unavyovipenda.
Okay.
Kwa akakutumia ile link labda ya kitu fulani fulani ambacho ya nini ni moja ya misingi ya maisha yako. Lakini kwa ndani unakuta ni vitu ambavyo ni hatari sana, ambavyo ukijiingiza unakuta umeharibu, unaweza ukajaribia kiasi fulani cha maisha tena kuanza upya.
Ndio. Upya.
Kweli kabisa.
Yes.
Inakuwa ni changamoto sana. Aisee, asanteni sana.
Yeah.
Kwa kumalizia, tuanze na Mheshimiwa Livoshan hapa.
Na
Mr. Livoshan, unaishauri nini jamii? Inaushauri nini jamii kuhusiana na kuendelea na uendelevu wa kujifunza mambo haya ya cyber security?
labda niweze kushauri jamii, lakini pia na naweza nikashauri taasisi zote pia kwamba Cyber security ni swala la ambalo kila siku inabidi tujifunze na kila siku tujaribu kupitia ni kipi kipi ambacho kimekuja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana teknolojia kila siku inaendelea na vitu vipya vinakuja, lakini hivyo vitu vipya ambavyo vinaleta athari pia kwa watu ambao sisi tunavitumia. Sasa tuangalie ni namna ipi tena ambayo tunaweza tukajikinga na vitu hivyo kutokana na hizo athari ambazo tunaweza tukazipata.
Ndio.
Tuendelee kujifunza haya mambo kila siku na tuendelee kukumbushana kwamba katika hili kuna hili, katika hili kuna hili.
Kuna hili
Nafikiri tunaweza tuka kwa namna moja au nyingine tukapunguza hizi kesi za wizi wa kimtandao na yes.
za mambo udukuzi wa kimtandao. Okay, asante sana. Mheshimiwa Henry, pia unawashauri nini jamii kuhusiana na mambo ya cyber security?
Kwangu mimi ninge emphasize sehemu moja kwamba binadamu tumeumbiwa tamaa. Kwa hiyo kulingana na tamaa tuliokuwa nayo, mfano ya kuwa na vitu vizuri, ya kupata vitu vya bure, ya kupewa zawadi. Sasa kwa sababu unakuta mtu kweli muda huo labda alikuwa peche ya lolo, yaani anaona kabisa hii ndo opportunity.
Yeah. And opportunity.
Sasa hii opportunity kamseleleko, wanaitaga slope.
Kamselelea, anapenda vijana wanasema kamseleleko.
Sasa hiyo opportunity inaweza ikakucost.
Ndio.
Mfano unaweza kama hivyo, unaweza ungekubali, unashangaa umeambiwa utume hela, unakuta mtu alikuwa na mtaji wake wa kufungua kibiashara ili ajisukume kwenye haya maisha.
Ndio.
Anaona ngoja nitoe nilipie huu mzigo ili ukija naweza nikapata faida zaidi mara mbili.
Naam.
Mara mbili zaidi.
Sasa unakuta akishatoa vile inakuwa imeenda. Umeona? Kwa hiyo mimi ninachoshauri ni kwamba tutumie tu intelligence tulionayo, tulioumbwa nayo na Mungu,
Ndio. Ndio.
Naam.
na pia tupunguze tuseme tamaa, tamaa ya kuwa na vitu vizuri, kwa sababu everything good comes out from hard work.
Ndio. Yeah, okay.
Vitu vya bure pia sio vizuri sana. Kwa hiyo tukiconsider hicho kitu tunaweza tukajiepusha sana na majanga, na kama mwenzangu alivyosema kwamba pia ni kujifunza pia. Na sisi kama CyberSec, ukienda kwenye website yetu tunatoaga mafunzo.
Ndio.
Kuna vitips vidogo vidogo kwenye social media account zetu. Tuna provide tips ndogo ndogo za mtu aweze kuwa aware na cyber security au vitu ambavyo vinaendelea kwenye this new world of technology.
Na cyber security.
Yes.
Okay.
Ndio.
I say asanteni sana, asanteni sana kwa wakati wenu.
Naam.
Tumekuwa na wakati mzuri sana hapa. Tumezungumzia mambo mengi kuhusiana na cyber security issues, hususan katika nyanja mbalimbali katika jamii. Jamii imeweza kujifunza na inatakiwa kuendelea kujifunza kuhusiana na mambo ya cyber security. We mtazamaji, msikilizaji wa IA Media, nikwambie tu kwamba endelea kuwa nasi katika hili gurudumu la kuendelea kujifunza mambo ya teknolojia. Leo tumekuja tumejikita zaidi katika mambo ya cyber security issues kwa sababu huu mwezi wa 10 ni mwezi ambao umetengwa mahususi kabisa kwa ajili ya kuendelea kujifunza mambo ya cyber security awareness katika jamii zetu. Na hili halitoishia hapa tu. Tunakuahidi kwamba tutakuja kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mambo ya cyber security. Mimi ni Tadeo Justin Manyanza. Kwa heri.